Swadakta mpenzi mtazamaji, karibu popote ulipo kwenye kipindi Kimasomaso ndani ya KTN News. Katika taifa hili la Kenya kuna maelfu na maelfu ya makanisa na huduma ambazo husajiliwa kila mwaka, lakini huduma iliyogonga vichwa vya habari zaidi ni huduma ya wale ambao wanasema hakuna Mungu, chini ya bwana mmoja anayejulikana kama Harrison Mumia. Iligonga hadi kichwa cha mwanasheria mkuu wa taifa hili isajiliwe au la. Lakini leo ningependa tuangalie zaidi chimbuko la huduma za makanisa. Mtu hupata msukumo gani hadi kuweza kutoka pahali pamoja na kuanzisha kanisa lake? Analiongoza namna gani? Kitambo huduma zilikuwa namna gani? Ndo swala zima ambalo leo twalivalia njuga na kuliangazia kwa kina kimasomaso. Mimi naitwa Lofty Matambo, makinika hadi saa 1 utakuwa unayapata yote kwa kina. Kwanza kabisa tupate vidokezo.
Wachungaji si wote ambao ni walaghai. Hivi madereva wote barabarani ni walevi? Basi kuna wengine wako soba, wanafikisha safari salama.
Mchungaji mchanga Thomas Ndambo adai kuweko na changamoto za kutoaminiwa na ulimwengu wa leo katika huduma. Kwenye mada kuu leo tuangazia masaibu ya wachungaji wachanga makanisani. Je, chimbuko lao ni lipi? Na katika kimbwanga cha wiki.
Algeria Algiers, Australia Canberra, Argentina Buenos Aires, Austria Vienna, Afghanistan Kabul, Armenia Yerevan, Botswana Gaborone, Benin Porto Novo.
Naam, karibu tena mtazamaji, tayari washiriki wangu wamefika, wengi ni kutoka katika chuo kikuu cha Daystar ambapo tunakuletea kipindi hiki kutoka, na mbele hapa ni wageni wangu ambao wako. Dan Mgera ni mshauri nasaha, mwanasaikolojia kutoka chuo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Niko na Isaya Ubare ambaye ni mchungaji kutoka Lutheran Church hapa Nairobi. Kadzo Ndundi huyu ni mshauri wa ndoa na maswala ya jamii, pamoja na Thomas Ndambo ambaye ni mchungaji kutoka eneo la Kilifi Sanctuary of Praise wako hapa. Kabla kwenda kwao na kuanza mdahalo mzima, wacha tupate kisa cha Thomas Ndambo ambaye ni mchungaji kwa sasa zaidi ya miaka miwili peke yake, lakini alikuwa mekaniki, akaacha taaluma ile akaamua kuwa mchungaji. Katafuta nini huyu bwana? Tupate kisa chake.
Majina yangu ni Pastor Tom Ndambo wa kanisa ya The Sanctuary of Praise Kilifi, na ni kanisa branch ya huduma ya The Sanctuary of Praise ambayo askofu wetu ni Apostle Erastus Taura kule Mombasa Likoni. Tangu nitumwe pale kuwa mchungaji sasa ni miaka 2.5. Kabla ya hapo nilikuwa nimekaa chini ya askofu wangu kwa miaka 14 nikiwa shule nikifanya mambo ya course ya motor vehicle mechanics, kisha baadaye nikafanya kama mechanic huku nikifanya huduma chini ya askofu wangu. Nikawa mwaminifu kwa askofu wangu. Unajua wahubiri wengi wachanga wanaoinukia kile wamekosa ni mentorship. Wamekosa kukaa chini ya mkufunzi wa kihuduma. Na katika historia ya kibiblia, Paulo alikuwa na mentor wake Barnaba, kina Timotheo, Tito walikuwa chini ya Paulo. Naona kwa hivyo hakuna huduma inayochipuka ambayo itakuwa na maadili mazuri usipokuwa umekaa chini ya baba ambaye ni baba wa kiroho, akakulea na akafika wakati akakutuma. So 2016 mwezi wa 5 ndio nilitumwa Kilifi. Kuhubiri ni wito, na mimi ni mchungaji kwa wito, na hata sikutaka kuwa mchungaji, nilitaka kufanya tu kazi ya Mungu. Lakini kumbe ninavyoendelea kukua nikawa ninaonekana kwamba ninafaa. Sikujiambia ninafaa wala sikujirecommend, lakini sasa ilipofika wakati Mungu akapendezwa na hiyo, na askofu wangu akaona inafaa, na unajua yeye ana passion ya nafsi, kwa hivyo anaenda akiplant churches. Mimi sikuingia kwa huduma kwa sababu ya tamaa ya pesa au mali. Kwanza ukiangalia wito ukiwa ndani ya mtu, kuna kile ambacho anaangalia kwanza na kukipatia umuhimu. Mimi nazingatia sana kuifanya kazi ya Mungu na kuona nafsi zikiokolewa, watu wakiponywa, watu wakitoka maisha maovu kuja maisha ya haki, ndio furaha ya moyo wangu. Sasa unajua unapohudumia watu, Biblia inasema huwezi kumfunga ng'ombe kinywa wakati akilima shambani. Sasa katika madhabahu tunakofanya huduma ndiko tunakokula, lakini si kwamba tunafanya kwa sababu ya kile tunachopata katika huduma. Ila wapo ambao wanafanya kwa malengo yao. Sasa hao huwezi waita wachungaji, ni watu wamejiita. Mtu amejiita kwa tamaa zake, kwa malengo yake. Hata ukiangalia huduma kama hiyo ambayo msingi wake si Kristo, haiwezi kwenda mbali. Naelewa. Unakuta wengine wameanza huduma tayari anaongea mambo ya magari, anataka magari, anataka manyumba. Lakini unaona Biblia inasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake kwanza, mengine yale yote mtazidishiwa. Mimi silipwi bwana, siko kwa mshahara, na kama itafikia wakati administration ya huduma ione mchungaji anafaa kulipwa kitu fulani na wahuduma wanaofanya kazi pamoja naye walipwe kitu fulani, tutafikia hapo. Lakini kwa sasa mimi sina mshahara, ila mahitaji yangu yanatoka katika budget ya mapato ya kanisa kutokana na matoleo ya fungu la kumi na sadaka. Kuna sehemu inatengwa kwa ajili ya nyumba ya mchungaji na kwa ajili ya kulipa rent ya kanisa, na pia washirika huguswa, wengine huleta chakula, wengine husimamia mambo kadha wa kadha. Na hata hivi nashukuru Mungu,
Nasema nguvu mpya, nasema wimbo mpya. Sijui kama nina watu kwenye hii nyumba. Pokea, pokea.
yaani injili imechafuliwa kwa kweli, hatuwezi kuitetea sana kwa sababu kuna watu ambao wanaifanya kwa malengo yao. Unaweza kuta mtu amehubiri dakika 5 alafu anasema ugonjwa fulani 2000, ama kuona mchungaji 1000, ama toa 10,000 nikuvunjie madhabahu. Hizo vitu haziko katika Biblia. Maandiko yanasema katika Mathayo 10 mstari wa 8 kwamba ponyeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu, bure mmepata, toeni bure. Kinachotakiwa pale ni kwamba unajua huduma inatokana na upendo. Yesu alipopenda, Mungu alipoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Naona ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na Biblia inasema Yesu alipowaona makutano ametapakaa akawahurumia. Kwa hivyo upendo na una huruma, maana Mungu mwenyewe ni wa huruma na ni wa rehema. Sasa tunapoguswa na yale mahitaji ndivyo Mungu anavyoguswa nayo. Na tunapoponya, sisi tunaoponya, ni yeye ameponya. Hekima tunapata kwake, nguvu tunapata kwake, ni yeye ndiye anayeponya, ni yeye ndiye anayetakasa, ni yeye ndiye anayefufua. Sasa hatuwezi kulipisha na haifai kulipishwa. Ila Yesu siku moja akawaponya watu, alafu akaenda, mmoja aliporudi akasema nimekuja kushukuru. Naona, na akamwambia wako wapi wale kenda? Mbona waliponywa 10 na ni mmoja peke yake amerudi? Sasa na akamwambia aende akajionyeshe kwa makuhani. Kwa hivyo kule kutoa shukurani kwa sababu ya kile Mungu ametenda ni kibibilia, ama kuguswa na kufanya jambo katika ufalme wa Mungu ama kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, ile ni kibibilia. Lakini mtumishi wa Mungu kuitisha ada fulani kwa ajili ya huduma anayofanya sivyo kibibilia. Ila ukweli ni kwamba wachungaji si wote ambao ni walaghai. Hivi madereva wote barabarani ni walevi? Basi kuna wengine wako soba, wanafikisha safari salama. Nataka niseme hivi, mchungaji ni mwanadamu kama yeyote yule.
Si vizuri mumagnify kosa la mchungaji kuliko la daktari, kuliko la polisi, kuliko la mwalimu. Mchungaji ni mwanadamu, sawa sawa. Ule wito na ile huduma anayofanya ndio iko juu na ni ya kuheshimiwa. Mchungaji ni mtu ambaye ana deal na watu wa kike na wa kiume. Sasa inategemea misingi ya mtu ilivyo na yeye mwenyewe, ile integrity, maadili aliyonayo. Nimesema hii ofisi ni ya kuheshimika, na Biblia inasema hiyo kazi ya Mungu yenyewe ni ya heshima. Sasa kwa swala hilo, wapo ambao wanajichafua na wanachafua jina la Injili, na wengine unaweza kuta pengine hakuwa ameokoka kutoka zamani. Lakini pamoja na yote nashukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema kwenye Wafilipi 1:18, aidha kwa uongo ama kwa ukweli, lakini Injili inahubiriwa. Paulo akasema nafurahi kwa ajili ya hilo. Unajua kwamba Coca-Cola inajulikana kwingine kuliko hata Yesu. Lakini tukimhubiri Kristo kwa nguvu na kwa ujasiri, ajulikane, yeye mwenyewe atajitwalia utukufu. Waovu watakuwepo Bwana, lakini wenye haki wapo, na Biblia inasema wenye haki wazidi kutakaswa na waovu watazidi kuwa waovu. Usishangae. Yeah. Shukrani.
Naam, basi ndo kisa chake Mchungaji Thomas Ndambo atakuwa anatujuza zaidi ni kwa nini ikawa unavyoiona kwenye runinga yako, lakini tuanze pale na Mchungaji Isaya Obare, kisa chake Thomas Ndambo ambaye anasema wito ulitoka juu mbinguni, akaitwa na Mwenyezi Mungu, akaamua kuacha taaluma yake kwanza kanisa. Najua unakotoka ni yale makanisa ya kale kidogo ambayo yanawekwa fungu moja na Methodisti, Katoliki, Anglikana, Lutheran inaingia pale ndani. Je, hali hii unaweza kuichangia namna gani yake?
Asante sana ndugu Lofty kwa swali nzuri. Kwa kweli kwa wakati huu kuna makanisa mengi na zaidi hapa nchini kwetu Kenya, lakini tukiangalia kiundani kuna makanisa ambayo yamechipuka hivi karibuni kuanzia karne ya 19 kuja mbele, na kuna makanisa ambayo yamekwepo tangu Kristo mwenyewe apae mbinguni alipoanzisha kanisa kwa kutuma Roho wake Mtakatifu, ndio mwanzo wa kanisa ulimwenguni. Ili kanisa lianze, ilikuwa ni tukio lake Kristo mwenyewe, na ndani ya kanisa Kristo anawaita watumishi wake kwa njia maalum. Sitazungumzia sana katika makanisa ambayo yamechipuka, lakini katika makanisa yale tunayaita mainline churches, kuna utaratibu ya mwito ya mtu kuwa mchungaji au mtumishi kanisani. Mwito wa kuwa mtumishi ni kwa aina mbili. Kuna mwito kutoka ndani ya mtu binafsi, alafu mwito kutoka nje, the inner call and the outer call. Ili mtu awe mtumishi, lazima awe na washarika atakao wahudumia, akiwahubiria na kuwaelekeza katika neno la Mungu. Lakini tunavyoona kwa wakati huu, watu wamejitokeza wengi, wakaanzisha makanisa zao, alafu ndipo wanatafuta watu ili wawe wafuasi wao. Injili,
Kwa hivyo mchungaji, unavyosema ni kwamba unafaa kupata washirika kwanza kabla ya kuanza kanisa, ama uanze kanisa alafu washirika wakufuate?
washarika hawa ndio wataona kweli kijana huyu ana mwito, tunaona ana taaluma maalum ndani yake, the outer call ambayo ninazungumzia hapa. Lakini yeye mwenyewe katika ubinafsi wake awe na msukumo, sio kwamba asukumwe tu kwamba wewe nenda ukasome uchungaji uje uwe mchungaji. Hiyo atakuwa anafanya kile wanataka wao, lakini si yeye anataka.
Naam.
So outer call na inner call, inner call inaenda pamoja.
Naam, nitakuja kwako mchungaji ueleze zaidi. Dan, chachawiza kisa chake.
Wito alioupokea na chimbuko la huduma yake mchungaji.
Nafikiri kisa chake anaeleza vizuri ya kwamba yeye alikuwa chini ya mchungaji wake akitumika pale katika Sanctuary of Praise, ile main church. Alafu pale akapata mwito, na baada ya kupata mwito akawa anatumika pale chini ya yule mchungaji kama vile anavyosema ina call ya kwamba alipata mwito, na pia pale akawa anapatiwa nafasi pale katika ile kanisa ambalo alikuwa anatumika, mpaka ikafika wakati sasa akaenda chuo cha Biblia na wakamtuma sasa kwenda kuanzisha kanisa nyingine. Nafikiri mchungaji hivyo ndivyo anavyosema, na nafikiri yeye katika kisa chake ni hivyo ya kwamba alikuwa akitumika na ikafika mahali akapata mwito na wale wakaona huyu anafaa kuweza kwenda kuwa mchungaji tukifungua kanisa lengine mahali.
Kadzo Chachawiza, kabla kuja kwake, labda aweke wazi mambo fulani ambayo labda hayaendi kulingana pengine na alivyokuwa amejieleza kwenye kisa, au kama atakubaliana. Waonaje chimbuko la huduma za leo ukilinganisha na za kitambo?
Afadhali tuseme ukweli. Kama kweli yule Mungu aliyeabudiwa enzi hizo ndiye Mungu tunayemwabudu sasa, kwa nini mahali kama hapa watu wajenge makanisa kama 20? Mbona wasiungane wakalijenga kanisa moja pekee? Ushawaiona katika mahali hivi katika kijiji kuna misikiti zaidi ya 10, msikiti mmoja peke yake? Kwa sababu gani? Wana ule umoja. Lakini mimi siwalaumu hawa na siwahukumu hawa, kwa maana hawa ni wachungaji. Lakini kuna wale walioitwa na wale waliojiita wenyewe kujinufaisha. Nasema ukweli, manake haya tutakuja simamia katika hukumu. Ndio maana kule kwetu pwani ukiangalia katika boma nyingi sana zimeharibika na zimeingia fitna kwa sababu ya hawa wachungaji kuleta maombi ya uongo.
Maombi gani haya ya uongo, Kadzo?
Ulimwona hata Yesu mwenyewe alisema, nilikuja kukitafuta kilichofanya nini?
Kilichopotea.
Kilichopotea. Lakini sasa hivi waona mchungaji amekuja, yuanza kusema hapa kwenu pana kaburi mbele ya nyumba, na hapo watu watakufa kawaida. Lakini aanzia makaburi aje aseme sijui nyumba fulani angalia huku, basi hapo pana uhadui, pana urafiki.
Si ataomba lakini.
Lakini mwanzo amepanda mbegu ya fitina. Akiondoka basi watu hawataelewana tena.
Waona kama warogana pale.
Naam, mchungaji Thomas, je, unaona kwamba watu wa leo wanawaelewa vibaya wachungaji wachanga mnaoanzisha huduma changa tofauti na za awali?
Kwanza nashukuru kufika katika kipindi hiki na level ambayo hii Bwana ameniweka sasa hii ni kwa neema, si kwa usomi wala ujuaji.
Naam.
Mimi binafsi sikuwa nainukia nikitaka kuwa mchungaji. Kwanza ndoto yangu nilitaka kuwa mwanahabari kama wewe, lakini masomo yangu hayakuweza kwenda mbali, maana enzi hizo wazazi wangu hawakuwa na chochote cha kuweza kuniendeleza masomo hadi kule nilitaka.
Karibu, muda bado upo.
Yalipokatika mimi nikajiingiza katika kujifunza mechanic, na humo baadaye nikaendelea nikawa fundi mzuri, nikafungua biashara zangu, nikawa chini ya askofu wangu ambaye ni Apostle Erastus Taura wa The Sanctuary of Praise Likoni. Nimekaa chini yake miaka 14 nikiwa mtafsiri, nikiwa naongoza department ya schools and colleges. Nimehubiri kwa mashule za primary, high schools, nimehubiri mpaka Kenyatta University. Unaona, baada ya hapo nikawa mkalimani wake, mkalimani wa wageni na tafsiria kwenye makongamano. Miaka 14 ndio makanisa yakiendelea kufunguliwa chini ya askofu huyu. Sasa baadaye wakaona kuna kitu ndani yangu ambacho kinafaa sasa kupewa nafasi ili kiweze kupanuka zaidi.
Naam.
Ndio nilipoulizwa sasa, unaonaje? Nikasema mimi kufikia sasa naweza kusimamia huduma, na nikawa niko tayari kufanya vyovyote vile kwa ajili ya kupanua mwili wa Kristo. Ndio mimi nikaona Kilifi naweza kufaa kuchunga kanisa. Ndio baadaye kanisa langu likanituma na nikafunguliwa huduma rasmi pale mwaka 2016 mwezi wa 5, nikawa mchungaji sasa kuanzia pale.
Ukatoka Likoni ukakwenda Kilifi.
Nikapelekwa Kilifi, nikatumwa pale, nikapandwa pale. Baada ya kuwa chini ya askofu wangu miaka 14 bila kutaka kanisa wala bila kusukumana naye kwa madhabahu.
Ukizingatia kauli ya Kadzo ambayo labda itakuwa inawakilisha kauli nyingi za watu kule nje, unahisi kwamba watu hawazielewi huduma za sasa ama wanawaelewa vibaya nyewe wachungaji wachanga?
Mawazo ya Kadzo, ana uhuru wa kueleza anavyotaka kujieleza.
Alafu ukweli ni kwamba wachungaji wa sasa sitawatetea sana, maana wengine wamejichanganya, lakini kujichanganya kwa baadhi yao si kujichanganya kwa wote. Kama mimi binafsi na wengi ambao nawajua mimi kwamba ni watu halisi wenye wito na wanatekeleza kile ambacho kinampendeza Mungu. Unaona kama Biblia inasema katika Hosea 7:8, Efraimu alikuwa mwana wa Yusufu, akazaliwa akaja akabarikiwa na Yakobo, lakini baadaye alipoanza kupanuka jina lake likaanza kuwa ukoo, akajichanganya na mataifa. Kwa hivyo watu hufika mahali wakajichanganya tu wenyewe, lakini wahubiri halisi wapo na wahubiri wachanga wa nguvu wa sawa wapo, ila kuwa mhubiri mchanga nako kuna changamoto zake.
Utatuambia hizo changamoto. Mchungaji Obare, kwa mtazamo wako, je, unahisi kwamba mfumo wa wale makanisa ya zama wamesema mainline churches unafaa kuwaje kabla mtu kufunguliwa huduma, tofauti na inavyokuwa labda kwa makanisa haya ambayo sijui yanaitwa makanisa ya kiroho yanaitwaje, na yale mengine yanaitwa ya dini?
Yaliyochupuka.
Si ni kweli?
Katika theolojia tunaziita the emerging religious movements.
Ehe.
Sio, na
Kuna utofauti gani ama inafaa kuwaje?
kuna mainline churches and then movements hizi tunaziweka kama sects, zingine ni cults kulingana na mafundisho yao. Lakini kwa hakika ni kwamba tangu enzi za Yesu mwenyewe kulikuwepo na vikundi tofauti tofauti. Ndio maana tuna Wafarisayo, Wasadukayo na vikundi kama hivyo. Lakini tukiangalia kwa wakati wetu kuna changamoto sana. Jinsi dada wetu amesema, watu wanajali tumbo zao sana kuliko kutekeleza kazi ya Mungu. Watu wanajitafutia riziki pasipo kuangalia ni neno la Injili walihubiri. Ili makanisa haya yaanzishwe, kwa nini mtu ajitume, ajitoe? Ndugu yangu amesema kwamba alikuwa chini ya askofu wake kwa muda.
Aha. Naam.
Ni vizuri sana. Labda katika mafundisho yao na utamaduni ya kanisa lile, hiyo ndio jinsi ya kuita mtumishi. Makanisa haya makubwa ambayo ni ya kale yana mfumo yao jinsi wanavyoita watumishi.
Mwawaitaje?
Kwetu kwa mfano, katika kanisa ya Kilutheri, ili mtu aje awe mchungaji, utapitia usharikani, upate idhinisho kutoka kule, iende wilayani, iende kwenye dayosisi, ikifika ofisi kuu ndipo utapata mwito wa kwenda kusomea theolojia. Kule utakuwa chuoni miaka 4. Kutoka chuoni utaenda kwa mazoezi nje mwaka mmoja tena. Hapo uko chini ya mchungaji anakukagua ili atoe ushauri kwa kanisa kwamba huyu bwana anafaa au sivyo.
Ameiva ama hajaiva?
Kwa hivyo kwenda chuoni kupata cheti, cheti utapewa, lakini sio kwamba utakuwa mchungaji.
Naam.
Elimu utapata, lakini maisha unayoishi pia itafanya uwe mchungaji ubarikiwe au usibarikiwe.
Lakini mchungaji, ikiwa hivyo katika msururu wote hizo hatua utakuwa umeitwa na wale watu au umeitwa na Mungu?
Lofty, ndugu yangu, Mungu anatumia watu. Wanadamu hawatumiki kama robot, kama vyombo tu. Mungu afinye button ya remote alafu unafanya kile anataka.
Aha.
Mungu anatumia watu kuwaita watu wake.
Naam.
Ndivyo ilivyokuwa hata katika kumuita Daudi. Tunafahamu mfalme Daudi katika Biblia alimtuma yule kuhani kwa babake Daudi, akawaleta wanawe wote Yese pale, akawakagua, mwishowe Daudi akachaguliwa na kuteuliwa kuwa mfalme.
Kwa hivyo anatumia watu.
Mungu anatumia watu ili apate wale ambao watatumika katika huduma yake.
Sasa mchungaji, tuseme hapa mtu yuko na moyo kabisa, yuko kanisani, amesema anataka kuwa mchungaji, asikia ameitwa, watu wamemkanyagia pale, wazee wanasema, alafu atoke ende zake akaanzishe pale na watu wawili, alafu watu waje ile kanisa liwe na watu 1000, amfanya makosa?
Atasikiaje Dan kwamba ameitwa kwani?
Sitasema kwamba amefanya makosa au hajafanya, lakini Mungu mwenyewe hatumwekei mipaka jinsi anavyoweza kutumia uwezo wake.
Kweli?
Mungu anaweza akatumia njia nyingine kwa kuita watu, lakini kwa bayana katika andiko Mungu ana utaratibu jinsi anavyowaita watu katika huduma.
Na Naam, acha nichukue maoni ya washiriki wetu hapa alafu tutakuja kuweza kumaliza awamu ya kwanza. Je, tunahisi kwamba chimbuko la huduma za kisasa liko na atiati ndani yake ama linafaa kuwa na mfumo gani? Tuanze na huyu bwana ambaye yuko na microphone hapa mbele.
Kwa maoni yangu ni kwamba
Jina.
Majina yako?
jina langu ni Samson, mmoja wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Daystar. Maoni yangu ya kwamba ni kwamba katika chimbuko la makanisa ya sasa, ningependa kuuliza swali moja kwa watumishi wa Mungu tulio nayo mbele hapa. Ni kwamba sana sana tunawasikia hawa wale watumishi wengine kanisani wanawaambia watu na wakitaka kukuombea, useme uko na maombi ambayo unataka ufanyiwe na wanakuambia kwamba ni lazima upande mbegu. Sijui yangu hiyo mbegu imetoka wapi? Si inakuanga lazima ama si lazima? Swali tu.
Sawa. Tusikie bwana mwingine. Naam, naam.
Kwa majina naitwa James Abisai. Mimi niko na swali kwa young pastors.
Mchungaji Thomas.
Siku hizi young pastors, nikiendelea na swali ya rafiki yangu, mkitaka kuombea mtu mnaingiza mikono mara sehemu za siri, mnawakanyaga, mara mnatembelea juu yao. Sasa sijui hiyo ni maombi gani? Swali la pili, kuwa deputy, naibu wa pastor mkubwa kwa miaka 20, miaka 14, miaka ngapi, inakupatia aje, inafanya ukuwe pastor kwa kanisa lingine? Yaani what's the requirement ya wewe kama young pastor kuamua saizi natosha mboga nifanye nini? Nianze kanisa yangu. Swali ya tatu ni ile hapa hivyo. Pastors siku hizi wanaingia kanisa because ya different things. Pastor Kanyari alianza kanisa yake because alikuwa anataka kutengeneza pesa. Kuna fake miracles zina happen. Mara wao watu waombewa watembea, watu waombewa, miracles ziko, sijakataa. Miracle ya Pastor Kanyari ilikuwa kuhusu potassium permanganate, of which mtu yote ambaye amefika form 2 anajua ukichukua potassium wewe kwa maji vile itafanya. Unaona?
Hao, lakini maoni yako kwamba aliingia kwa huduma kutafuta pesa. Kwa maoni yako.
Maoni yangu, ya kwa maoni yangu, naongeza kwa maoni yangu.
Ehe.
So kuna hizo fake miracles. Unaona kitu ni fake, is a fake miracle.
Naam.
Unaona?
Hoja yako, kwa hivyo hoja yako mwisho ni kwamba
So hoja yangu ni hii. Young pastors mnaanza huduma juu ya pesa, tuko na njaa, economy imeenda juu, VAT nini, ama shida iko wapi?
Naam, asante. Mwingine hapa. Aha. Naam.
Mary Ndux. Na mimi kwa maoni yangu, I think new nini upcoming pastors si kama zile nini za zamani. Mi nikigrow vile nilikuwa naonanga kanisa ikiwa nilikuwa naonanga kukua pastor unaonekana ni kama umetupa tu mbao kwa sababu hakuna mshahara. Like, but nowadays imekuwa business. Unaona tu saa hii venye niko, tuseme for example, mi nashiriki, tuseme for example nashiriki kanisa la Pastor Thomas, tuseme ni mkubwa, tuseme ni kama huyu wa Lutheran.
Aha.
Mimi niwe ni mshiriki wake, na then for those years, then after some years naona hapana, anapata anakula sadaka sana, so mi naona hii hakuna, na mi naamua nachochea chochea washiriki, tunaenda tunafungua church. Ni biashara, business, business. Na venye tu kansa amesema, tukiangalia kama hata ukichunguza sana hii area yenye tuko, unaweza kutana hapo church, hapo church, hapo church, lakini msikiti unaweza ona tu moja. For real, Muslims are very united kwa sababu unatembea, unaweza enda a very long distance ukitafuta msikiti, lakini kanisa utaiona in a short distance, unapata kanisa.
Hilo mchungaji atajibu ni kwa nini makanisa ni mengi, labda ako nalo.
Business.
Aha, tukimfunga
Kwa majina yangu ni Perez na hoja yangu ni nimesikia katika panelist wako wote na ningetaka kuuliza kama swali. Nimesikia wakisema ili mtu awe mchungaji au awe na mwito ule wa kuhudumia watu lazima uwe chini ya mtu au chini ya askofu fulani kwa muda na kipindi fulani. Kwangu kulingana vile mimi najua na naomba tu, haiwezi kuwa ni lazima hiyo hivyo, ni maoni yangu.
Unaweza itwa tu kutoka ndotoni na Mungu.
Uweza itwa, Mungu anaweza tumia njia zozote kukuita. Na pia mi najua katika ile hekima dogo niko nayo ya Ukristo kidogo, najua kuwa kuna vita pia Katika huduma. Na kunaweza kuwa mtu anakona mwito, ameitwa na Mungu na ameitwa katika huduma, vita imekuja, lakini sasa si wengi tunaegemea kuona tu ubaya tu wa mwito na wahubiri wao, lakini hatufikiri pia mtu anaweza kuwa na mtu ameitwa na Mungu lakini pia akashindwa. Vile nimesema unaweza itwa, ningeomba saa askofu aniambie, unaweza kuwa umeitwa na Mungu lakini pia uende ukaongezee masomo ya theolojia.
Naam, asante. Tukimalizia hapa mbele,
Kaka Lofty, naitwa Ronnie Reagan kwa mujibu wa taarifa. Kwa hivyo nilikuwa nasema hivi, nakumbuka nikianza shule ya msingi, kila mmoja aliyejua nikiwa pale alifahamu fika kuwa wakati mmoja pengine nikienda niongeze kisomo nitakuwa mchungaji na nipate kufungua dhehebu au kanisa. Lakini nilipojiunga na shule ya upili, nikaendelea na ile tabia tu ya kuketi chini ya Mungu na kusikia sauti kutoka kwa Mungu. Papo hapo nilipopatiwa ile mnaita certificate, sijui kwa Kiswahili mtasema ni nini, kile cheti, mwalimu mkuu alinielekeza na akaniambia kwamba nitakusihi hata kama unaenda kufanya kozi ya wanahabari ambao umekuwa ukifikiria na tumeona ndoto yako ukiwa hapa shuleni, lakini usije ukawacha kazi ya Mungu au huduma wa Mungu.
cheti kile
Nenda hata ukiwa Nairobi, fungua kanisa lako Nairobi.
umefungua tayari.
Sijanafasika wala sijafikiria na huenda nisifikirie, kwa sababu kila ambacho pia ninafanya kinajenga maisha ya mtu mahali fulani. Kanisani nahusika, mchungaji akihitaji pengine mtafsiri wake au mkalimani wake, niko pale kuifanya ile nafasi. Lakini sijawahi kuwa na lile wazo kusema kufungua kanisa, kwa sababu kizazi cha leo mnakiita cha .com
Sasa waogopa kizazi.
ni kizazi cha leo kinahitaji wale wachungaji ambao kidogo wamedumu katika huduma, ambao wanaweza wakatushikilia tukiwa chini ya uongozi wao, alafu mwisho wa siku tutapata kunafasika.
Naam, asante. Wacha tuchukue pumziko fupi kidogo, mtazamaji, usiende mbali, narejea. Washiriki wangu, jopo langu watakuwa najibu maswali mawili matatu kutoka kwa washiriki pale, alafu tuweze kuendelea. Usiende mbali.
This is KTN News.
Producing.